Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mwita Waitara amemwagiza Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Bandari nchini Tanzania Eric Hamisi kumwandikia ripoti ndani ya siku 14 juu ya matumizi ya shilingi bilioni 172 zilizotumika katika upanuzi wa bandari ya Tanga, ambazo yeye mwenyewe waziri kwa taarifa za ndani anasema pesa hizo zimetumika kinyume na maagizo.
Hapa kuna mradi walikuwa wanafanya dredging, ni kuchimba. Walikuwa wanachimba hapa kwa maana ya kuongeza kina, lakini meli zikileta mizigo hapa zinakuwa mbali. Kwa hiyo kuna gharama ya mafuta ya kutoa mizigo kuleta hapa, kitu ambacho kinapelekea mizigo ile inakuwa ni ya gharama kubwa zaidi. Maana yake pia ni sehemu ambayo inawakimbiza wateja wetu kutoka hapa, kwa sababu gharama ya kushusha mizigo ni kubwa. Sasa zimewekezwa fedha hapa shilingi bilioni 172 kuchimba, kitu kinaitwa kuongeza kina. Lakini kwa taarifa nilizonazo na zilizopo ofisini, utaratibu wa ujenzi wa eneo hilo una mashaka. Moja, nilitaka kujua kulikuwa na ushindani wa tenda, aliyepewa kazi hiyo kufanya alishindanishwa na kina nani, kama hatua zile za kiutaratibu wa manunuzi ya serikali kama zilifuatwa. La pili, kazi yenyewe ambayo imefanyika kwa bilioni 172 inafanana fanana fedha yenyewe na kazi iliyofanyika? Jibu hapo ni hapana. Lakini jambo la tatu, nitaka kujua, je, kwenda kuweka fedha shilingi bilioni 172 hapo, kuna ushauri wowote wa kitaalamu kwamba tukiweka fedha hizo inaweza kapelekea kuondoa shida ile, kuondoa double handling? Hakuna study iliyofanyika hapo. Kwa hiyo naomba nimuelekeze mkurugenzi mkuu, ndani ya siku 14 tunataka taarifa ya kwanza, mkataba ule upitiwe, nini kilichopo kwenye mkataba aliyepewa aliyejenga hapo. La pili, ni nani aliwashauri kwamba watumie fedha bilioni 172 kuondoa double handling ambaye haijaisha mpaka sasa. La tatu, hiyo kazi hiyo utathmini ufanyike ili tuone kama fedha hii imetumika vibaya au imetumika vizuri. La mwisho, nani ambaye alihusika kwenye mchakato mzima wa hiyo process, kuanzia upande wa manunuzi, kutangaza tenda, uchambuzi wa tenda, kuofa ile kazi na supervision. Kwa sababu hata ukiuliza huyo aliopo anasema ameukuta mradi. Haiwezekani ukawa na mradi ambao unagharimu fedha shilingi bilioni 172, fedha ya Watanzania maskini hawa, alafu eti mtu mmoja ndio alikuwa anasimamia. Hapa lazima kuna shida. Haiwezekani. Si kama unaweza kuelewa mkuu wa mkoa. Yaani tunaweka fedha hapa bilioni 172 kwenye mradi mkubwa, fedha zote hizo eti kuna mtu ambaye alikuwa ni manager hayupo. Kwa hiyo hapa eti hakuna mtu yeyote anayejua hili jambo. Hapa kuna kitu kinafichwa. Kwa hiyo tukipata taarifa ndani ya siku 14 ndio tutajua nani alihusika na nani hakuhusika. Tutajua hapa mbivu na mbichi. Na hii sasa, mkurugenzi mkuu, inaonyesha kwamba inabidi uweke jicho la ziada hapa kwenye bandari hii. Na kimsingi kwenye miradi yote ambayo inaendelea, hata huo unaoendelea, maana yake hapa akitoa mguu unaweka miguu, akitoa jicho unaweka macho. Lazima hapa tutafutane. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakuahidi kwa niaba ya serikali, hii bandari lazima ifanye kazi tunavyotakiwa. Sasa watendaji wa hapa, narudia tena, watendaji wa hapa na mkurugenzi, tumekupa meno na makucha, nyofoa nyofoa hapa. Tunataka hii kazi ifanyike vizuri. Sitaki tena kuja kuulizwa kwamba mbona watu wanaenda Mombasa. Hiyo habari nataka iwe historia. Hiyo nataka iwe historia. Kwa hiyo watendaji hapo wajue kabisa kwamba tunataka kazi nzuri. Tutabaki na watu ambao wana msaada kwa serikali.
Nimepokea maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, na nikiri tu kwamba ni makosa yamefanyika na ni lazima tufanyie maelekezo hayo kazi. Lengo hasa la serikali kwa kuwekeza katika bandari za Mtwara na Tanga, kubwa kwanza ni kufanya kwanza bandari yetu ya Dar es Salaam ipunguze msongamano. Haileti tija na wala haifurahishi kuona bandari ya Dar es Salaam kunakuwa na foleni, na hizi siku tatu hizi nimeona foleni kubwa sana. Ina maana kuna ongezeko la mizigo inakuja nchini. Alafu sasa wale wasafirishaji, waagizaji wa mizigo na hata wale wanaopeleka mizigo nje waje wapate ile hadha ambayo inapata bandari ya Dar es Salaam. Haiwezekani. Nchi yetu Mungu ametujalia iko geographically, iko strategically located. Ukitumia bandari ya Tanga, ukitumia bandari ya Mtwara, ukitumia bandari ya Dar es Salaam, hakuna tofauti yote. Lakini sasa miundombinu ya hizi bandari haijakaa vizuri.
Lazima tuimarishe hii miundombinu ya hii bandari pamoja na facilities zote ili bandari iweze kuwa kama bandari ya Dar es Salaam.
Rai yangu kwanza kwa wafanyabiashara, hakuna sababu ya kutokuwa wazalendo. Wako baadhi ya wafanyabiashara wanaendelea kupitisha kwa nchi jirani na hivyo kupoteza mapato ya serikali. Mapato ya serikali sio TRA peke yake, mapato ya serikali ni pamoja na mamlaka zetu za bandari, pamoja na wafanyabiashara wengine, usafirishaji, chakula, hoteli na sehemu zingine ambazo zinahitajika, kwa maana wakija hapa watapata huduma muhimu za kibinadamu. Kwa hiyo niwaombe sana kuwasihi wajipange kuja kutumia bandari yetu hii ya Tanga. La pili, nishukuru sana kwamba DG na Mheshimiwa Naibu Waziri wameahidi pamoja na mkandarasi watatimiza na kukamilisha mradi huu kwa wakati. Na mimi niombe sana kwamba ukamilishaji wa mradi huu utasaidia sana kwanza kuhudumia shehena ambazo zinakuja kwa ajili ya mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima kuja katika bandari yetu ya Tanga. Lakini kwa wananchi watafaidika kujipanga kufanya biashara. Na mimi rai yangu kwa wananchi wachangamkie fursa ambazo ziko katika bandari hii, lakini pia wachangamkie fursa kwenye miradi mikubwa inayoendelea.
Asante kwa kuendelea kuiamini Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni ripota wako wa nguvu Machupa TZA.